Leo jamii na mama tutaenda kujifunza namna ya kumtambua mtoto mwenye ngiri au mtu mzima mwenye ngiri mradi kuwa salama kipindi chote. Nini cha kufahamu hapa? Jamii imekuwa na maswali mengi sana ambayo hayana majibu ndani yake, na inapotokea tatizo ndio wamekuwa wakitafuta msaada au kutafuta njia ambayo wanaweza kupata ili kusuluhisha matatizo yanayotokea kwa kuingia mitandaoni au kuwatafuta madaktari na kupata ufumbuzi zaidi. Chaneli hii ni ya afya ambapo tutaenda kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na afya ambayo hatutaangalia umri au hatutaangalia rika, kwa maana ni watu wote, wazee, vijana na kwa watoto. Tutajifunza mambo mbalimbali kwa njia nyepesi zaidi, hata kwa ambaye hajasoma anaweza akajifunza na akaelewa zaidi. Na njia yetu ya kufanya wewe kuwa salama kipindi chote na kuepusha maradhi ya muda mrefu au kuepusha maradhi yasitokee, lakini anapotokea asiweze kuleta athari mbalimbali. Kwa hiyo hata kwa ambaye hajasoma, yeye kwa anaweza akasikiliza na kuelewa zaidi. Kwa hiyo ni vyema kuungana nami na kufuatilia channel hii kila wakati kwa kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi kila tutakapotoa madarasa mbalimbali kuhusiana na afya katika jamii, lakini pia watoto tutakuwa salama kipindi chote na kuepusha maswali ambayo yapo katika jamii au vitu ambavyo ukiviona unakuwa hauvijui. Kwa kupitia madarasa haya tutajifunza kupata maarifa mengi zaidi ya kiafya, ambapo tutakuwa salama kipindi chote katika jamii, na matatizo yatakapotokea hayatakuwa yenye madhara makubwa zaidi au yenye kuleta athari na kupelekea maradhi ya muda mrefu au vifo vya muda mrefu. Endelea kufuatilia chaneli hii. Leo tuelekee kwenye darasa jingine ambayo jamii itaenda kujifunza. Leo tutaenda kufahamu ngiri inapotokea katika jamii na namna ambavyo inaweza kuleta athari mbalimbali au dalili zake ambazo mama anaweza kuzitambua au jamii inaweza kuzitambua. Ngiri ikijitokeza ni hatari, haijalishi ni kwa mtu mzima au kwa mtoto, lakini leo tutaangalia kwa mtoto, lakini dalili hizi zinaenda sambamba kabisa na mtu mzima. Utakapoziona ni mama vyema kuchukua hatua, au jamii itakapoona kwa mtoto yoyote ni vyema kumsisitiza mama yake, au kama ni ndugu yako au jamaa yako ni vyema kumwaisha hospitalini mapema zaidi, kumlinda dhidi ya maradhi au matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na ngiri. Hii tuna aina nne za ngiri au maeneo manne ambayo ngiri inaweza ikatokea. Ngiri ya kwanza inaweza ikatokea kwenye korodani za mtoto au sehemu hizi za joint ambazo zinatokea, haijalishi ni mtoto wa kike au wa kiume anaweza akapata hizi sehemu, lakini pia kwenye kitovu na sehemu ya kifua. Haya ni maeneo ambayo huwa mara nyingi ngiri inatokea. Hii na ngiri ya kifua hatuwezi kuitambua kawaida, na mara nyingi inatokea mtoto akiwa mdogo zaidi na kupelekea kumletea madhara muda mrefu, ikiwemo kupata shida ya kupumua. Sasa sisi huko hatuhusiki, tutatamani tupate moja au ngiri ambazo unaweza ukazitambua ukiwa mtaani au ukiwa nyumbani kwako au ukiwa na mtoto wako, utakapoiona ni vyema kumwaisha hospitalini mapema zaidi. Ngiri ya kwanza ambayo inawakumba watoto wengi ni ngiri ambayo inatokea ni kwenye hizi jointi ambazo mtoto huwa anakuwa nazo au mtu yote anakuwa nazo. Kwa hiyo inapotokea hapa, haijalishi ni eneo gani, yaani ni kulia au kushoto. Na mara nyingi huwa inatokea upande wa kulia. Kwa mama atakapoiona ni vyema kumwaisha mtoto wako hospitalini. Na ngiri aina ya pili inatokea ni kwenye kitovu, ambapo inatokea lea ambayo inatakiwa kufunga kitovu inakuwa haijafunga vizuri na kupelekea utumbo au vitu ambavyo viko ndani ya tumbo kujitokeza hili eneo. Na sehemu ya tatu ambayo ingine inatokea mara nyingi ni kwa watoto wa kiume ni sehemu ya korodani, ambapo matumbo ambayo yuko huku juu, lea ambayo inazuia hapa inakubaki viungo vya kiunoni inakuwa dhaifu. Kwa hiyo utumbo unashuka na kuelekea kwenye korodani, ndipo mtoto anapata ngiri. Kuna tofauti kati ya ngiri na busha. Busha ni pale ambapo sehemu ya korodani mara nyingi ya kwanza inatokea kwa watoto wa kiume, lakini yenyewe inatokea upande wa korodani. Hapa mtu anakuwa na maji kwenye korodani zake. Kwa hiyo korodani inajaa maji, hilo ni busha. Lakini ngiri inakuwa haina maji, yenyewe ni mautumbo au utumbo ambao unakuwa huku juu unashuka kuelekea kwenye korodani. Hiyo ndio tofauti kati ya ngiri na busha. Tuone ngiri inakuwaje. Ni kama nilivyotangulia kusema awali, aina za ngiri ziko nne ambazo zinaweza kutokea kwenye kifua, au inaweza kutokea kwenye kitovu, au inaweza kutokea kwenye yale maungio au kwenye korodani za mtoto. Hizi ni ngiri ambazo mtoto anaweza akapata. Namna sahihi ya kuitambua ni kuona dalili zake zitakapojitokeza, ni vyema kumwaisha mtoto hospitalini. Aina nne ama tano za ngiri zenyewe zimegawanyika.
Ya kwanza ya ngiri ni ngiri ambayo inakuwa inarudi, yaani maana yake sehemu ya ngiri ilipojitokeza ukibonyeza inakuwa inarudi ndani. Hii ni aina ya kwanza ya ngiri ambayo unaweza ukatambua aidha kwenye kitovu au kwenye joint ambazo nimesema mwanzoni, ile sehemu ambapo mwili unakuwa kwa hiyo ukikandamiza hii sehemu inarudi ndani. Aina ya pili ni ngiri ambayo hairudi ndani, yaani maana yake imekuwa jumla au imejitokeza jumla zaidi. Hiyo ni kiashiria kwamba ni hatari, ni vyema kumwona daktari. Na aina ya tatu ni ngiri ambayo inakuwa imevimba au hizi sehemu zinakuwa zimevimba na kuweza kubadilika rangi zaidi, inakuwa nyekundu na mtoto anakuwa na homa ya muda mrefu. Hii ni ngiri ambayo unahitaji kuchukua hatua za haraka zaidi. Tuone dalili za mtoto mwenye ngiri. Mtoto mwenye ngiri au mtu mzima mwenye ngiri, aidha ya kitovu au kwenye scrotum, atakuwa na shida ya kutapika. Hii kwa wale ambao wana shida ya kitovu au zile ambazo utumbo umeshuka kwenda kwenye scrotum, anakuwa na shida ya kutapika au atajihisi kichefuchefu cha muda mrefu sana. Lakini pia atakosa hamu ya kula. Kama ni mtoto atakosa hamu ya kula, na kama atapata ngiri aina ya tatu, huyu mtoto atakuwa na ngozi yake itakuwa nyekundu au eneo ngiri kutokea itakuwa nyekundu sana. Hii ni kiashiria kwamba hakuna damu inayopita pale au madhara yake ni makubwa zaidi, au ngiri inapelekea kupata maradhi makubwa zaidi. Atakuwa na homa mara kwa mara. Lakini pia kama ni aina ya kwanza ambayo inatokea ile ya kurudi, yaani maana yake mtoto anapokohoa au kupiga chafya, yeye utaona hii ngiri yake inarudi. Kwa hiyo akikohoa inavimba na kurudi ndani. Akikohoa au akinyanyua vitu vizito utaona ile sehemu huwa zinavimba. Hii ni kiashiria kwamba mtoto wako ana ngiri, ni vyema kumwona daktari na mapema zaidi. Kuwa na maumivu ambayo maumivu hayo huwa yanapungua pale anapolala mtoto au mtu mzima kama ana ngiri, ili kuweza kupunguza maumivu ni pale ambapo utakuwa umelala. Kwa hiyo ile sehemu ambapo utumbo unajitokeza unarudi kwa ndani, wewe unakuwa hauhisi maumivu yoyote. Au mama atakaposhiba au mtu mzima atakaposhiba, utahisi ile sehemu na maumivu sana kutokana na mgandamizo wa chakula ambapo unajitokeza eneo lile, kwa hiyo mama atahisi maumivu makali sana. Kama maradhi yako yatakuwa makubwa zaidi au ngiri itakuwa imeleta shida zaidi, utaanza kuona choo cha damu, ni kiashiria kwamba mama ana ngiri. Lakini vyema ni kuzingatia hizi dalili za kwanza kabisa kabla ya kuelekea choo chenye damu. Mwisho, kama ni mtoto atakuwa analia sana kutokana na maumivu ambayo atakuwa anapata. Mtoto kuona analia sana, lakini atakapolia utaona kitovu kinajitokeza kuwa kikubwa sana, au atakapokohoa au kupiga chafya utaona hizo sehemu ambazo nimezitaja zitakuwa kubwa zaidi au zinavimba zaidi, ni kiashiria kwamba mtoto wako ana ngiri, ni vyema kumwaisha hospitalini. Hapo utagundua pale ambapo utamlaza mtoto wako atakuwa halii, lakini ukimsimamisha au ukamnyenyua utahisi analia sana, ni kiashiria kwamba mtoto wako ana ngiri, lakini ukimlaza atakuwa salama zaidi. Sasa mtoto yupi yuko kwenye hatari ya kupata ngiri au ni watu gani ambao wako kwenye hatari ya kupata hiyo ngiri? Kwanza kabisa hapa nazungumzia watoto wachanga, lakini mtu yoyote anaweza kupata ngiri, ambaye ni mjamzito anaweza kupata ngiri, au mtu ambaye amefanyiwa upasuaji anaweza kupata ngiri, au mtu ambaye ananyanyua vitu vizito pia anaweza kupata ngiri, na mtu ambaye uzito wake ni mkubwa zaidi pia ana hatari ya kupata ngiri. Kwa hiyo ni vyema kubalance hivyo vitu, au ukijiona uko miongoni mwa hivyo vitu, ni vyema kuchukua hatua ya kupunguza athari zake. Kwa kama ni mzito zaidi, ni kufanya mazoezi. Kama ni mjamzito, kuwa salama kipindi chote kwa kuona dalili hatari zozote zile, ni vyema kwa hospitalini kuwa salama kipindi chote. Kwa watoto wachanga, mtoto ambaye atazaliwa kabla ya wakati pia ana hatari kubwa kupata ngiri, lakini mtoto ambaye atazaliwa na uzito mdogo, kwa mama jukumu lako kubwa ni kuhakikisha unajifungua kwa wakati, lakini pia unakula vyakula ambavyo vinaweza kusaidia mtoto kuwa na uzito wa wastani, au dalili zote ambazo ni hatari ambazo zinaweza kupelekea kuathiri afya ya mama, ni vyema kuzingatia na kuona daktari nyumbani mtoto wako atakapozaliwa yuko na uzito kamili au usijifungue kabla ya wakati. Watoto wa kiume wana hatari kubwa sana kupata ngiri, lakini ngiri hiyo ni ya kwenye korodani. Lakini mtoto wa kike pia anaweza kupata ngiri ijia kwenye maungio, lakini pia kwenye kitovu. Kwa hiyo ni vyema mama kuchukua hatua kwa kumchunguza mtoto wako mara kwa mara. Lakini watoto wasiokuwa na korodani, Maana inatokeaje au mama anapaswa kufahamu vipi wale watoto ambao wanazaliwa kabla wakati au mtoto ambaye amezaliwa kwa wakati? Huwa tunashauri mama kufanya mazoezi ya kukagua korodani za mtoto wake, iwe zote zimeshuka au zinakuwa zote mbili. Kwa maana kama zitakuwa hazijashuka au hazipo, maana zitakuwa juu. Kwa maana zitakaposhuka zinaacha gap, au kama hazijashuka kunakuwa na gap pale ambayo inaruhusu hiyo korodani kushuka. Mtoto anapozaliwa zinatakiwa ziwe zimeshuka na upande wa ile inakuwa imefunga, au maungio kati ya juu na chini kunakuwa kumefunga. Utakapoona hakuna korodani, ni vyema kutoa taarifa mapema zaidi. Hii inaweza kupelekea mtoto akapata ngiri baadaye kama utakuwa hujui au hujachukua hatua mapema zaidi. Hapa matatizo ya kimaumbile ambapo inaweza kutokana na tatizo la kurithi, kama kwenye familia yenu au jamii yenu kutana sana na changamoto ya ngiri, ni basi atakupata mtoto anayezaliwa atakapata tatizo la ngiri. Kwa ni vyema mama au jamii kuzingatia na kumwepusha mtoto asipate ngiri au matatizo yatakapojitokeza, ni vyema kabisa kumlinda mtoto wako. Namna ya kuzuia sasa. Unazuiaje mtoto mwenye ngiri au unafanyaje mtoto wako asipate ngiri? Au mama ukutana na changamoto ya ngiri utafanyaje? Kwanza kabisa, epuka mazingira yote kwa mama ambaye hajajifungua au mama ambaye umejifungua. Kwanza kabisa, epuka mazingira yote ambayo yanaweza kupelekea mama ukajifungua mapema zaidi au ukajifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo. Utakapofanya hivyo utamlinda mtoto wako dhidi ya kupata ngiri. Lakini baada ya kujifungua, kwa mama ambaye umejifungua, mtoto wako ni wa kiume, hakikisha korodani zake zimeshuka. Na kama hazijashuka, kutoa taarifa mapema zaidi, imani uweze kuwa salama zaidi. Hali ya uchafu au maambukizi sehemu ya kitovu inaweza kupelekea mtoto akapata ngiri. Kwa mtoto anapaswa kuwa msafi wakati wote, hususan eneo la kitovu na maeneo mengine ya mwili. Yaani kwenye kitovu itapelekea kidonda kuchelewa kupona na kupelekea kupata ngiri. Lakini pia muone daktari mapema zaidi. Hii kutokana na nadharia ambayo iko mtaani kwamba mtoto akipata ngiri anaweza kutumia dawa akapona, au ngiri si kwa watoto wadogo tu. Ngiri anapata watu wazima au wajawazito au mama ambaye ni mzee. Hata mtoto mdogo anaweza kupata ngiri. 90% ya watoto wa kiume wanaweza kupata ngiri, lakini pia 10% ya watoto wa kike na wa kiume wanaweza kupata ngiri kwenye maungio. Ni vyema kuona daktari, ni vyema kumwonyesha mtoto wako hospitalini. Madhara ni mengi, tuone mama ambaye ametibiwa ngiri ni vitu gani ambavyo anapaswa kuviona, atakapoviona awe hospitalini mapema zaidi. Hapa matibabu ni moja tu, ni upasuaji ambao unafanyika ili kumfanya mtoto wako kuwa salama zaidi. Kwa hiyo utakapoona dalili zozote za kiashiria kwamba mtoto wako ana ngiri, ni vyema kumwaisha hospitalini na kufanyia upasuaji. Sasa baada ya upasuaji, huwa kuna vitu ambavyo mama anapaswa kuvizingatia au kuona namna gani vitakapotokea kumwaisha hospitalini mtoto wake mapema zaidi. Wewe baada ya mama mtoto wako kufanyia upasuaji, ukiona damu eneo la kidonda ambayo inatoka muda mrefu zaidi au kidonda kinachelewa kupona na kuona damu zinatoka, ni vyema kwenda hospitalini mapema zaidi. Lakini hiyo sehemu kama itajitokeza uchafu, ni vyema ukaenda hospitalini mapema zaidi, au usaha utakuwa unatoka pale au harufu. Mtoto kutapika muda mrefu au mtoto kutopata mkojo, mkojo wake unakuwa hapati. Kwa hiyo ni kiashiria kwamba wewe unapaswa kumwona daktari mapema zaidi. Kushindwa kula au kutapika muda mrefu, ni vyema ukamwona daktari zaidi. Na sehemu ya kidonda kuwa nyekundu au mtoto atakuwa mwenye kupata maumivu makali sana, ni kiashiria kwamba wewe mama unapaswa kumwona daktari mapema zaidi. Usisubiri mpaka tatizo liweze kuwa kubwa au lenye kuleta madhara zaidi. Ni vyema utakapoziona hizi dalili kwa mtoto ambaye amefanyiwa tayari matibabu ya ngiri, utakapoona damu zinatoka, ile sehemu inakuwa yenye uchafu au kutoa harufu, mtoto anatapika sana muda mrefu, ile sehemu inazidi kuwa nyekundu sana, au mtoto anashindwa kupata mkojo na mtoto anakuwa analia kwa sababu maumivu makali sana, ni vyema kumwona daktari kupatiwa msaada zaidi.